Karibuni tena, wewe kama uko mpya hapa karibu, kama kwa zamani karibu pia. Na leo tunakuja kufanya steaming, jinsi ya kutoa chunusi kiurahisi, ngozi yako kuwa vizuri, kutoa seli zimekufa, kutoa mafuta ambayo yamekufa mwilini au ngozi yako kuwa nzuri na nyororo na laini. Na tunatumia steaming. Ngoja nitaonyesha. Cha kwanza nataka nionyeshe kitu kimoja kwamba uso wangu haupo perfect, au kuna siku na mimi uso wangu unakuwa unarudi kwenye ile hali yake, na hii ni kwamba saa nyingine, kwa mfano sasa hivi ni siku za sikukuu au nilikuwa busy hivi sijapata muda wa kutengeneza chakula kizuri, chakula au sijapata muda wa kula mboga zangu za majani vizuri, na hivi ndivyo uso wangu. Kwa mfano sasa hivi nimetoka kunawa uso hivi, unaona hivi na nini hivi hivi kama vyeupe, vitu vyeupe hivi ndio uso wangu mara nyingi unavyokuaga hivi. Kwa hiyo hivi jinsi nilivyo navyo sasa hivi vimepungua, kwamba zamani kabla sijaanza kufanya hivi uso wangu, kufikiria uso wangu, vitu vya kula au jinsi maski za kuweka usoni, uso wangu ulikuwa upande wote umejaa kama vitu vyeupe, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo sidhani, na of course kama mtu mwingine kwenye siku zako unaweza kuwa hivi pia, okay? Na leo tunakuja kufanya steaming ambayo unaweza, kama mimi maji yangu nimechemsha kwenye heater, lakini kama una heater unaweza kuchemsha maji yako kwenye sufuria, kwenye jiko kawaida, chemsha maji yako. Kwa hiyo nachukua maji yangu kutoka kwenye heater na maji yako yanakuwa ya moto, naweka huko. Unaona? Sasa unapaswa uwe mwangalifu usije ukajimwagia maji, maana maji ya moto ni moto, dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo kama unavyoona hivyo, unaweka humu kichwa chako ambacho una taulo, unafunika. Unafunika hivi kwa muda kama wa dakika 1 au sekunde kadhaa, afu unafunua hivyo, uso wako unapumua, alafu unafunika tena kama vile ile ya kujifukiza ukiwa umeenda kwa mganga wa kienyeji. Sijui, lakini ndivyo inavyokuwaga. Sasa watu wengi watasema wenyewe hawajawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, watakuwa wanadanganya, hawajawahi kufukiza. Au si tu kwa waganga wa kienyeji, ila ambao mtu unaendaga. Unaona sasa uso wangu sasa hivi umeshaanza kusweat hivi tu. Nimeingia hata dakika moja umeshaanza kusweat. Kama hivi uso wako kuna sweat hivi, inakuwa inafungua vitundu vyako vya kama hivi vitundu hivi, vitundu vyako vya uso, inafungua, inatoa. Kwa mfano kama una ngozi mafuta, inatoa yale mafuta ambayo sio mazuri, inatoa bakteria ambayo sio nzuri, inafungua vizuri kama unavyoona. Na of course kufanya steaming unapaswa kwanza uoshe uso wako vizuri, okay? Osha uso wako vizuri na sabuni au na kitu chochote ambacho unaosha uso wako kabla hujafanya steaming. Na kama unavyoona vitundu vyako vinafunguka vizuri kabisa. Na kama hivi kwa mfano wale wenzangu na mimi wanaopenda kubonyeza chunusi, huu sasa ndio wakati mzuri. Kama una chunusi unaweza kuzibonyeza kwa sababu unakuwa uso wako umelainika. Kwa hiyo tunarudi tena. Hii steaming unapaswa ufanye kama kuanzia dakika 3 na kuendelea, ni inatokana na wewe jinsi unavyojisikia au mahitaji yako. Kwa hiyo narudi tena kwenye steaming yangu. Da, hii pia ni nzuri sana kwa wale wanaoumwa mafua, kwa sababu ukifanya hivi inasababisha mafua kupona pia, hata sio kama kufukiza dawa ya mganga, lakini kama unaumwa mafua ni nzuri sana. Unaona? Na hii inakufanya una relax kweli. Kwa hiyo mimi muda mwingine nafanya hivi nikiwaga nyumbani tu, yani ile siku nataka ku relax, yani kama hivi, yani uko kwenye spa hivi, okay? Alafu narudi tena kwenye steam yangu. Alafu nasubiri. Kwa hiyo unaona unafanya hivyo kulingana na wewe unavyotaka. Unaweza kuanzia dakika 3 na kuendelea, okay? Ukimaliza kufanya hivi, nimemaliza kama unavyoona. Na hapa nakuja kutengeneza maski yangu ya kuweka usoni. Of course unapangusa uso wako na utachukua limau kidogo hivyo. Kidogo sana kwa sababu limau ni nzuri lakini saa nyingine sio nzuri. Okay, kidogo tu, sio sana. Kidogo hivyo, na nachukua na yogurt au mtindi kijiko hivyo kidogo. Nikimaliza nakuja kuweka asali pia. Chukua asali. Asali naweka. Unachukua asali kiasi hiki naweka kama nusu kijiko.
Na hii ni nzuri sana kufanya uso wako kuwa laini na nyororo kama ukifanya hii steaming, kuweka hii mask usoni. Kuna watu wengine wanaoneka ile bentonite clay ni nzuri sana. Ya, kwa hiyo changanya mchanganyiko wako vizuri. Lakini hii ni nzuri sana kama una ngozi ya mafuta, umeweka limau, ni nzuri sana. Na asali kama unajua inasaidia kufanya ngozi yako iwe laini na nyororo, na nini, na yogurt pia na yenyewe inasaidia kufanya ngozi yako laini na nyororo, kutoa mabakabaka usoni, kutoa maupele, na asali inasaidia kutoa bakteria pia. Kwa hiyo naweka usoni mwangu kama mnavyoona, naweka kila sehemu. Okay? Kisha naweka kila sehemu vizuri vizuri sana. Na nimewambia kama ukija kufanya hii steaming, kwanza unaosha uso wako vizuri ili usije uka steam bila kuosha uso wako au kunawa uso wako. Okay? Naona? Weka kila sehemu. Uso wako utakuwa vizuri, utakuwa laini, utakuwa nyororo, utavutia, utang'aa, utapata mwanga. Yeah. Utadamsh, damsh, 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 damsh. Na hii saa nyingine kama unanyuza kuweka shingoni ni nzuri pia, weka shingoni, weka kwenye mikono yako kama una weusi, weka, ni nzuri sana. Kwa hiyo kama mnavyoona, naenda kusubiri kama dakika 10, dakika 15, alafu nitasuuza uso wangu nionyeshe ilivyokuwa baadaye. Wapenzi, nimeshamaliza kusuuza uso wangu kama mnavyoona. Yeah. Na kusema kweli nasikia uso wangu umerelax, umekuwa unaonekana kabisa kwamba umekuwa laini. Yeah. Kwa hiyo nikimaliza hivyo nachukua ile nani yangu glycerin na rose water nilochanganyaga, nishaonyeshaga hiyo video jinsi ninavyofanya. Unaweza kuangalia hapo chini, naweza nikaiweka hapo chini ukaiangalia. Napaka usoni kwa sababu glycerin inafanya uso wako kuwa laini na nyororo, na rose water ni nzuri kwa uso wako pia. Yeah. Kwa hiyo ndivyo hivyo nafanya. Yeah, na steaming ni nzuri sana. Unaweza kufanya labda mara moja kwa mwezi, kwa sababu kufanya vitu saa nyingine unajua vitu vizuri kufanya mara kwa mara baadaye vinaweza kuleta madhara na vinyo. Kwa hiyo fanya mara moja kwa mwezi steaming, chukua maji yako, chemsha kwenye jiko, weka, jifunike, na vitundu vyako vya ngozi vitafunguka, uchafu utatoka, bakteria ambazo zitatoka hivyo. Na unaweza kufanya mask au ukaacha, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, usisahau kulike hii video, usisahau comment na usisahau kusubscribe, na usinicheke nywele zangu najua zimefumuka. Yeah, kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo jamani, tunaona kwenye video nyingine. Bye.